Ya kufuzu AFCON mbalimbali ya wanaume, ya wanawake. Vilabu vyetu vya ligi kuu kwa mara ya kwanza vimeingia makundi vikiwa pamoja. Nipongeze Rais wa TFF, rais wa aina yake katika uongozi wa mpira Tanzania, Wallace Karia, kamati yake ya utendaji, secretariat kwa mafanikio haya. Narudi katika mashindano yetu. Jamani, mwisho wa siku mshindi ni mmoja. Wengine tucheze, tuonyeshe vipaji vyetu ili tuweze kuunga mkono nia, malengo ya Mheshimiwa Mavunde, mbunge wetu, waziri wa madini. Nia yake ni kuibua vipaji. Sasa vizuri tukacheza mpira kwa nidhamu kama alivyosema mzee wangu Alieli pale, mwenyekiti wa UFAWAZA. Kuna matukio ambayo si ya kawaida ambayo yamefanyika katika hatua zetu za mwanzo. Kuna timu ya taasisi Makutupora, kuna kocha wake, kocha wao alimfanya kitendo ambacho sio cha kiungwana, sio cha kimchezo. Wakati wanacheza nadhani na Wanasta. Mimi huwa kwenye hizi mechi nakuja sana, huwa nakaa mbali ili nione matukio mbalimbali. Nadhani Mpazuzu hata kwenye group zingine kuna kipindi nilicomment akashangaa. Nakuja naangalia sasa kaa table pale. Kwa sababu Dodoma tunajuana. Kisha mwenyekiti yuko pale, mtu kucha zake atazificha. Tubadilike. Tucheze mpira wa kiungwana, mpira wa kisasa. Mpira wa kibabe umepitwa na wakati. Kuna mchezaji mwingine wa Wanasta alimpiga mtu kiwiko akataka kumeza ulimi. Nadhani tukio mliliona. Sasa watu kama hao kwenye mpira wetu wa Dodoma watatusamehe. Waende wakatafute mkoa wa kucheza. Nilikuwa nataka niongee na nyinyi msikie, mnaingia hatua 16 bora, tuonyeshe mpira mzuri, tukifungwa basi tuonyeshe kipaji. Sio kila mtu make mshindi wa mwisho wa siku mshindi ni mmoja, timu bora ni moja. Zote sio kama zimeshinda nazo, yaani zote timu bora lakini zinazidiana viwango. Tucheze tuonyeshe vipaji. Mtu anaweza kaja mtu akamchukua mchezaji kutoka akaenda nje ya mkoa wa Dodoma, sio uadui, sio ubabe. Naomba nisisitize sana viongozi ambao wamekuja kwa vilabu. Mtu atakaonyesha utovu wa nidhamu, si kwenye mpira wetu atatusamee na atachukua hatua za kisheria pia. Kwa hayo machache naomba niishie hapa, natakie maandalizi mema ya hatua inayofuatia. Mechi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 12 mwezi wa 10. Mashindano ya hatua 16 bora ni Majengo Sokoni na visi maili 2. Kila siku mchezo utakuwa mmoja. Asanteni sana.